Tuanzie hapa Tanzania. Tanzania imeweza kufanya upasuaji wa wagonjwa wa moyo zaidi ya 400 tangu kuanzishwa kwa utoaji wa huduma hiyo mnamo mwaka 2008. Kituo hicho kilichoanzishwa kama kitengo cha moyo sasa imekuwa taasisi kamili na inatarajiwa kuhudumia watu wengi zaidi baada ya kupata hadhi kubwa. Estabela Malisa ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete imezinduliwa rasmi leo. Uzinduzi huu umefanywa kukiongezea hadhi kitengo kilichoanzishwa miaka 7 iliyopita kama sehemu ya hospitali ya taifa Muhimbili. Waziri wa Afya Dr. Seif Rashid anafanya kazi hii kwa niaba ya Rais Jakaya Kikwete. Lengo ni kuwezesha wagonjwa wengi zaidi kutibiwa hapa nchini badala ya kupelekwa nje ya nchi.
Nchi yetu kama zilivyo nchi zote zinazoendelea, tumekuwa tukielekeza nguvu zetu nyingi kupambana na magonjwa yanayoambukiza kiasi cha kutoyapa umuhimu sawia yale magonjwa yasiyo ya kuambukizwa. Taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa ugonjwa wa moyo ni ugonjwa wa pili unaosababisha vifo baada ya magonjwa ya kuambukiza nchini Tanzania. Ndugu wananchi, sababu kuu ya maradhi ya moyo nchini Tanzania, kama ilivyo katika nchi nyingine za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, ni mbili. Moja ni homa ya rheumatic, pili magonjwa ya moyo ya kurithi au kuzaliwa nayo.
Ni katika moja ya chumba cha uangalizi baada ya mgonjwa kupatiwa upasuaji wa moyo katika taasisi hii mpya iliyozinduliwa rasmi, taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na katika mwaka huu tu pekee tayari imeweza kuokoa fedha nyingi za kuwapeleka watu nje, ambapo ni watu 12 pekee walienda nje ya nchi kwa ajili ya matibabu haya. Hatua zilizopigwa zimetokana na kazi ya madaktari wazawa wakishirikiana na madaktari bingwa kutoka nje ya nchi.
Gharama za upasuaji na tiba ya moyo nje ya nchi kutegemeana na aina ya tatizo zinakadiriwa kuwa takriban dola za Kimarekani 10,000 hadi 15,000, na hii haijumuishi gharama za usafiri wa ndege pamoja na gharama za posho ya kujikimu.
Kutokana na mabadiliko haya, vipimo vitakuwa vikifanywa hapa kabla ya matibabu. Wataalamu watakuwa na uwezo wa kushughulikia maradhi mbalimbali ya moyo na kutoa mafunzo.
Pamoja na mafanikio makubwa yaliyofikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado idadi ya wataalamu haitoshelezi kutokana na mahitaji makubwa ya wagonjwa wanaohitaji huduma za matibabu ya moyo pamoja na upasuaji. Katika juhudi za kuhakikisha kwamba kituo hiki kina wataalamu wa kutosha wa upasuaji wa moyo na matibabu ya moyo, kwa sasa wapo wataalamu wanne. Taasisi imeajiri wataalamu wawili wa upasuaji wa moyo na usingizi.
Ni wazi kuwa huduma hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kuokoa maisha ya watu ambao wangekosa huduma kama wangelazimika kwenda kutibiwa nje.
Baada ya kupata matibabu najisikia vizuri, najisikia vyema na nashukuru sana kwa kusogeza huduma hapa. Naam.
Mwanangu kapona, umeona. Umetutibu tu bure ili kwa hapo mwanzo, yani ndio tulitoa tu kama 30,000 ya vipimo, yani ukishatoka nyumbani ukija lazima utoe 30,000 wafanye vipimo waangalie kama mtoto anaendeleaje.
Tunakupenda sana Mheshimiwa Rais Kikwete.
Serikali ya China imegharamia ujenzi na baadhi ya vifaa kwa zaidi ya shilingi bilioni 16, huku serikali ya Tanzania ikichangia shilingi bilioni 10 na kuipa hadhi Afrika Mashariki. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.